Eh.
Mimi majina yangu ninaitwa Pascal Sebastian Basiga, ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera, ila nilihamia Dar es Salaam mwaka 1993. Nilianza kuona maono ya kuanza kulima nilitumwa. La kiungu ninaitwa Udhihirisho wa Ufunuo. Mwaka 2009 nilitumwa na mama mmoja anaitwa Mama Evelyn Joseph Mbuna ili niende nikamwangalizie shamba lake kule Iringa. Nilipokwenda kule Iringa nilipokelewa na mzee ambaye ni kaka yake, akanipeleka kwenda kunionyesha shamba la huyo mama. Nilipofika pale nilikuta ni msitu ambao hata nyoka zilikuwa zinaishi mle, lakini kwa maono kupitia madhabahu nilipoangalia nilirudi pale nyumbani kwake, aliniuliza swali kwamba ni nini kifanyike. Nilipofika pale nikamueleza kwamba cha kwanza kufanyika, kwa sababu ni eneo kubwa, lazima kwanza tulijue kiundani ni eka ngapi, na je unalimiliki kisheria au unalimiliki hivi, kabla tujaanza kufanya hiyo shughuli. Aliponieleza akaniambia kwamba hajaanza kulimiliki kisheria. Nikamwambia kwamba lazima tulisurvey kwanza lile eneo, na bahati nzuri akanipa kibali cha kuweza kulisurvey kwanza mwaka 2009 mwezi wa 9. Nimehudumu pale kwa muda mrefu, nikatengeneza lile shamba. Kwanza walipofika pale wengi walikuwa waamini kama lile shamba linawezekana likatengenezwa, lakini kwa maono niliyokuja nayo lile shamba nilitengeneza likawa over uwanja wa mpira. Tulianza kufundishia lile shamba, je, linaweza likalimwa chochote? Tulianza na mahindi, tukavuna lile mahindi, tulipata kama junia 70 mara ya kwanza. Mwaka uliofuatia tukapata junia kama 230. Likaa endelea hivyo hivyo mpaka ilipofikia mwaka 2016 tukaanza kubadilika kutoka kwenye msingi wa mahindi, tunaweza tukajaribisha zao lingine. Nilimueleza jinsi ya kutengeneza shamba la nyanya, akanikubalia, tukatengeneza shamba la nyanya. Nilikwenda kwa mtu kule Iringa anaitwa Garius Msekwa, analima nyanya, ni mtaalamu mkubwa wa kulima nyanya. Akaniambia mnaweza kusubutu kuanza kulima nyanya, lakini nyanya ina changamoto, na wala msitegemee kwamba nyanya mnaweza mkapata faida leo. Wapo waliowatangulia kufanya biashara ya nyanya na ni wazoefu, lakini bado wanaendelea kujifunza kwa sababu zao la nyanya linabadilika. Mwaka 2017 mwezi wa 9 nilienda kwake tena kutafuta mteja, kwa sababu tulikuwa tumelima nyanya hatujapata mteja, tunahangaika hapa na pale.
Tukakuta kwamba nasema kwamba nyanya imeshuka bei, tenga shilingi 500, 1500, lakini kwa sababu yeye alikuwa yuko kwenye standard ya kubwa ya kulima nyanya, akasema yeye kwake anauza shilingi 2500 kwa tenga, lakini anasema yeye haoni hasara kwa sababu ndivyo zao lilivyo. Lakini aliniuliza akaniambia, kwa nini nguvu unayotumia Iringa kwa uwezo ambao Mungu amekupa na maono unayoyataka huko mbele, kwa nini usijaribishe Morogoro? Nikasema sasa nitatokaje Morogoro? Lakini kwa kuthubutu na kupitia madhabahu, kwa sababu neno lilitoka pale kwamba ni mwaka ambao ni wa marejesho, kwamba lazima twende kwenye kilimo. Hata mitume wa Yesu wengine walikuwa wanafuga, walikuwa wanalima, yani kulikuwepo na mchanganyiko mwingi sana ambao shughuli inafanyika. Basi nikachukua hatua nikaja huku Morogoro. Nilianzia kijiji kimoja kinaitwa Mvumi. Wakaniambia kwamba bwana, hapa mashamba hatuwezi kukupa kwa sababu hatujui umetokea wapi. Lakini nilitambulisha kwamba mimi ni Mtanzania. Nina rafiki zangu wanafanya kazi Mzinga jeshini. Wakaniambia lakini hebu tusogee huko mbele kidogo twende mpaka Msowero. Kwanza Msowero tuliipita, tukaenda kijiji kimoja kinaitwa Itete. Itete tukamkuta mtu mmoja ni daktari wa binadamu pale, anatoka kwenye halmashauri. Sema lakini mlikotoka kule nyuma kuna kijiji kinaitwa Msowero. Kwa nini msiende pale Msowero? Kwa sababu ni wanalima sana nyanya. Tukamtajia mtu kwamba mwaka jana alilima nyanya sehemu fulani, wakasema hapo hapo nendeni. Tukaja kwenye kampuni moja ya Corona ambayo inalima kwenye mashamba ya mkonge pale, wakatuambia bwana, kuna zuio la serikali kwamba sisi hatuwezi kuendelea kulima kwenye lile shamba, pamoja na serikali ya kijiji imeshasema kwamba haina maeneo ya kulima. Basi tukageuza gari tukaenda kwenye kijiji. Breki ya kwanza tukauliza mwenyekiti wa kijiji cha Msowero, tukampata. Akasema hili swala inabidi niwaite wajumbe ili tuweze kujua je, kuna eneo tunaweza tukawapa. Lakini mjumbe mmoja akasema hawa kwa sababu wanaongea lugha moja ni Watanzania na Mheshimiwa Rais ameshatoa agizo la kwamba watu waende kulima, kwa nini hawa tusiwape eneo wakalima? Basi tukafanya utaratibu, tukauliza masharti ya kupata lile eneo, wakatuambia kwamba kuna eneo lilikuwa la mwekezaji, lakini alikuwa anafanya uhuni, alikuwa anakodishia watu wanalima mahindi, alafu yeye anapata anawanyange kila mkulima anayelima mle ndani ya shamba alikuwa anapeleka junia moja moja la mahindi. Ukilima eka 10 unapeleka junia 10. Kwa nini huyu ambaye anataka kuwasaidia wananchi wa Msowero wapate ajira, wapate nini, wapate vibarua, wapate fedha za kujikimu, kwa nini tusimpe? Basi ikafanyika utaratibu wa kijiji, nikaja nikakagua shamba, wakaniuliza ni nini maono yako, unataka kufanya nini? Nikasema nataka kulima nyanya. Sema huku nyanya wanalima eka 2, eka 1. Sasa wewe unataka kulima eka hizi utaziweza? Nikasema kwa kuwa na kibali kimeshatoka madhabahuni na Mheshimiwa Rais ameshatoa go ahead kwamba watu waende wakalime, sasa mimi ni mtu wa kwanza, sasa ninaenda shambani. Lakini nilitoka na mafuta ya madhabahu kwamba lazima nikapate shamba la kulima nyanya.
Umelima eka ngapi?
Ni jumla hapa ziko upande huu ziko ekari 25 ambazo zimelimwa nyanya. Alafu jirani yangu huyu amelima eka 8. Kwamba nilikuta hili shamba kama unavyoona mwandishi kwamba limekanda. Nilianza na ndugu zangu hao unaowaona wako shambani, tukaanza kutengeneza hili shamba. Watu kwanza walikuwa wanashangaa hili shamba tutalitengenezaje mpaka liwe shamba la kulima nyanya.
Na kwa nini ulifikiria kulima nyanya na sio mazao mengine?
Nilifikiria kulima nyanya kwa sababu ukitoa dhahabu inayoingizia fedha labda nchi hii, nafikiri zao la pili linaloweza kuingiza fedha nyingi sana katika nchi hii ni nyanya, kwa sababu nyanya inalika kila siku, ndani ya siku 30 nyanya inatumika. Hakuna mahali ambapo haijawahi kuacha kutumika. Sasa na dhahabu inatumika kila itwapo leo na nyanya inatumika itwapo leo. Sasa nikaona ni zao gani ambalo ni beta zaidi ambalo linaweza kunibadilisha fikira ya kuweza kulima. Nikaona ni nyanya kwa sababu inachukua miezi 3 licha ya kuwa na changamoto za hapa na pale.
Na ni aina gani ya mbegu ya nyanya ambayo umeipanda?
Aina ya nyanya niliyopanda hapa, nimepanda Sila F1, inazalishwa na kampuni ya Barton kutoka Israeli. Sasa nimewatumia sana wataalamu wao, wamenishauri mpaka unapoona nimefikia hapa kiwango hiki ambacho ninamshukuru Mungu kwamba unaweza kuanza mwezi unaoanza ukaanza mavuno.
Labda nini upekee wake hii aina hiyo ya nyanya ni nini? Au
Hii nyanya ina kwanza, unaweza ukaivuna ukaiweka chini ikakaa siku 7 bila kuharibika. Ikiwa kama unavyoona ina matunzo haya, inakaa siku 7 na ni ya kipekee kwamba hata kama umeipakia kwenye gari, gari ikaharibikia Msamvu, inaweza ikasurvive siku 7 na watu wakamaliza kutengeneza gari wakaelekea sokoni. Sasa sio nyanya ambayo inaharibika leo wala kesho. Ndio uzuri wa hii mbegu. Na ni gharama sana kuitunza, lakini ina faida kubwa sana.
Unavuna baada tangu ukishaanza kuvuna unavuna kwa muda gani?
Kama una miundombinu ambayo iko sawa, ina maji, unaweza ukaivuna hii nyanya kwa miezi 9 bila kuipumzisha. Lakini kama unainywesha maji kila itwapo leo, ina survive miezi 9. Wewe utakuwa unavuna tu na kuihudumia na kuipiga dawa na kuiweka mbolea. Kama mbolea inahitajika, kama hitajiki, wewe unaendelea kuinyosha maji na ina survive hiyo miezi 9.
Na unatumia aina gani ya mbolea?
Nilipokuwa ninapata ushauri kutoka kwenye kampuni ya inauza viuatilifu, imeniambia kwanza lazima tutumie mbolea inaitwa Nitrap. Tutumia mbolea Nitrap na sikubadilisha mbolea aina yoyote, nimetumia Nitrap mwanzo mpaka nilipofikia, lakini juu nikawa natumia Mantikei na Super Gro. Nilitumia ka Mantikei ya Barton na Super Gro nikatumia ya kampuni moja inaitwa Irudi ya South Africa.
Labda kwa nini umewatumia wataalamu wa kutoka Israeli mara South Africa, na kwa nini isiwe halmashauri ya Mvomero na wale mabwana shamba?
Nashukuru kwanza bwana shamba wameshanitembelea. Wameshakuja shambani kwangu na kuangalia ni kitu gani kinachohitajika. Kwanza walishangaa, walisema katika Kilosa nzima ukanda huu hakuna tayari ambaye ananyanya kiasi hiki ambacho kimefikia. Watu wote walikuwa wanategemea mvua. Wewe umefanya nini? Kwa sababu kwa nini hii nyanya iko hivi? Na nikaeleza jambo moja kwamba ninaomba mkague nyanya au mje shambani mkaangalie kama kuna wadudu. Walitembea wakasema kwamba hakuna wadudu, ila kuna lazima ubadilishe mfumo wa upigaji dawa au dawa ambayo unatumia tayari ishakuwa common ndani ya hili shamba. Na shukuru hilo kwa sababu nikiwapigia leo kwamba bwana nina tatizo ndani ya shamba, wako active tayari wanafika shamba kuja kunishauri.
Sasa una ushauri gani labda kwa serikali, kwa wakulima wengine kuhusiana na kilimo, hasa kilimo cha nyanya?
Kwanza ni Shukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu kauli mbiu ya kwanza nafikiri ambayo ameipeleka mbele zaidi ni kwenye industry ya kilimo. Mimi ninachoweza kuwashauri Watanzania wenzangu, ninafikiri waingie kwenye kilimo. Ndio ni sehemu mbadala tu peke yake ambayo inaweza kuwavusha. Nafikiri kwenye mataifa makubwa yaliyoendelea ni watu wa kilimo. Sasa ninawashauri wasikate tamaa kuacha kutolima, lakini watumie maelekezo ya wataalamu ya mabwana shamba au taasisi zinazohusikana na masuala ya kilimo.
Labda utuambie ni kwa nini hapa naona ile eneo hapa hujaliwekea miti,
Ili eneo nilipata ushauri kutoka kwa bwana shamba wa Msowero. Alisema tutoe kipande tukiache zitambae. Ni kwa sababu gani? Alipokuja aliangalia eneo hili lilikuwa ni kame. Akasema kudistabu hizo miche kuifunga funga, na ndio maana pale mbele umeona kuna miti imerundikwa, tulikuwa tumepeleka hiyo miti tuanze kusimika. Akasema hizi tuziache. Hii itakuwa ni kama, alisema kwamba itakuwa ni kama shamba darasa. Tutaona mavuno ya kule na ya huku yana utofauti gani.
ambapo mmeacha heka ngapi ambazo hamjawekea miti
Hapa tumeacha eka 2.5. Tulianza kufunga eka 2.5, tukarukia tena eka 2.5 tukaziacha, tukaenda tukafunga pale robo tatu za eka. Tulipofika kule mbele akatoa ushauri akasema na hizi ziachiwe, hakuna kuendelea kufunga miti. Sasa tulikuwa tumeshaanza kuingia kwenye mvua, akasema tuziache zenyewe zitafute zenyewe, lakini muwe na rekodi ya kujua kwamba mlikoanzia na mnako kwenda mlipata kiasi gani. Alitupa maelezo, anasema nyanya ambaye haijafungwa kwa eka moja utapata boksi 150.
kwa muda gani?
Yaani mchumo ule wa pili utapata boksi 150. Lakini kule kwenye nyanya iliyofungwa kule anasema mavuno yake yanapungua, hata kama itakuwa ni ina thamani sana kuliko hii. Mavuno ya kule yatapungua, yatakwenda kwenye boksi kwenye 100, haitafika kwenye level ile ya kule. Lakini kwa sababu tulikuwa tunahofia kwamba hii mbegu haitaki mvua, haitaki mvua nyingi, inahitaji mvua ya wastani. Sasa tulianza kufunga hizo lile eneo tuweze kwenda, lakini baadaye walipokuja wataalamu wa kilimo zaidi ambao wanazijua nyanya na mbegu hii, walisema tuiache, alafu zeni tutaona matokeo yake yanafananaje.
Na labda kuna tofauti yoyote ya utunzaji kati ya zile za kwenye zilizofungwa ulizoweka miti na hizi za
Hakuna utofauti wa kutunza kwa sababu nyanya zote zinapata dozi moja. Hakuna mahali ambapo tunaacha kwamba hizi tumeziacha tuzipe dozi hii, hapana. Zote zinapata dozi moja na zinakwenda kwa wakati. Lakini ambacho hata mimi nilishtuka kitu kimoja, zile zilizofungwa hazijaenda spidi kama hizi. Hizi zimeenda spidi na uzaaji wake unakuwa tofauti. Kwa sababu hizi zinajiachia zenyewe kwamba zinaamua kwenda. Ndio makusudi yayo ya kuziacha kutozifunga.
Sawa. Tangu umeanza kulima katika hizo heka ambazo umezilima, ni umeshatoa ajira zozote kwa vijana, labda kwa wananchi wa kijiji hiki cha Msowero Kilosa, wilayani Kilosa?
Ndio. Nilipokuja kuanza kulima nilikuja na vijana wa kwangu walikuwa 8 ambao wanaishi pale kempu. Lakini kwa sababu ya mazoea au mtu kutojua anachokifanya, Walijiengua wengine wakawa wanaumwa, wengine wanafanya hivi kulingana na mazingira ambayo hawajazoea. Nikabaki na vijana 6 site. Lakini kuandaa hii mbuga ya unavyoiona ni kubwa sana. Sio mbuga ya kusema kwamba unaweza ukaiandaa asubuhi jioni ikawa iko tayari. Nimeshirikiana na wananchi wa Msowero kwa kushirikiana na serikali ya kijiji, ilinipatia vijana takriban kwa siku humu ndani walikuwa wanaingia watu wasiopungua 30 ukitoa kwangu. Lakini kadiri siku zilivyokuwa zinakwenda ndivyo watu walivyokuwa wanazidi kuingia. Maximum ambayo nilifikia linki kabisa nikasema sasa hapa wawe ni kikomo wasizidi, walikuwa ni watu 70 ambao waliweza kushiriki kutengeneza hili shamba, ni watu 70. Walikwenda wanapungua kulingana na kazi zinavyozidi kwenda zinapungua, ndivyo nilivyozidi kuendelea kuwapunguza. Lakini niliporudi kwenye kukata miti, iliibuka kundi kubwa tena ambalo lina linki kama waliotengeneza shamba. Walikuja zaidi ya watu 40 na wakawa wanaambizana, yani kila ukiamka asubuhi tu unakuta watu wako pale zaidi ya watu 10, 20 wanakusubiria wewe kwamba uwape ajira waingie shambani. Namshukuru Mungu kwa sababu siwagi binafsi, kila mtu yote aliyekuja hapa kuomba kazi hakuweza kurudi kule bila kutofanya kazi. Alifanya kazi licha ya changamoto zilizopo za hapa na pale. Kwa mwanadamu wa aina yoyote, hizo kasoro haziwezi kukwepeka, lazima zipo na sitegemei tutazimalizaje. Ni huruka iliyojengeka kwamba mtu anaona kwamba hapa ametendewa sawa, hapa hakutendewa sawa, lakini kila itwapo leo nimeona sura tofauti na zaidi kubwa ambalo labda ninajivunia ni kujenga mahusiano mazuri na serikali ya kijiji. Nimeshirikiana nao na kuwa wachoyo, waliwaambia wananchi kwamba bwana, mkienda kule mtapata kazi. Na kitu ambacho nilishangaa zaidi na ambacho kinaendelea kunishangaza, kutoka hapa mpaka Msowero kuna kilomita 3. Lakini kuna watu ambao humu ndani ya mashamba haya hawayajui, hawayafahamu, mpaka wanakuja kuulizia. Wewe unaulizia, anasema ninaulizia kazi. Umetoka wapi? Nimetoka Msowero. Kwani huoni watu wanapokuja kuomba kazi huku unaulizia, unakuja kufanya kazi? Anasema mimi huku sipajui, lakini ni mzaliwa Msowero Kilosa, amekaa amekulia hapa na miaka zaidi ya 20, lakini anasema sijawahi kuona mimi hata hiki kilimo. Ni watu wachache tunasikia huko maeneo ya Iringa, tunasikia maeneo ya Kipera watu wanalima maeneo makubwa ya nyanya, lakini kwa hapa Msowero ni watu wachache ambao wanalima hizo nyanya na wamejifunza, kwa sababu wanakuwa wanakuja kwa sababu wamezoea kulima nyanya ambazo ni za kutambaa, ziinuliwe. Mimi shamba zima hili lote unaloliona limeinuliwa matuta na zote nyanya ziko juu ya matuta.
Kilimo cha nyanya hii ni unalima kwa mara ngapi? Na tangu ulivyoanza kulima labda kuna mafanikio gani ambayo umeshayapata?
Hii ni trip ya tatu kuingia kwenye nyanya, lakini hizi tripu zilizotoka huku nyuma, kwa sababu tulikuwa tunalima wakati wote unapojisikia kwamba nataka kulima au nalima kwenye ule mchanganyo mkubwa wa watu wengi. Sasa unakuta ile mvuno wa kwanza au ile tripu ya kwanza haipati mafanikio kwa sababu unakuwa hujui mtaziuza wapi. Lakini kwa sababu umeona mtu analima nyanya na wewe unasema nataka kulima nyanya. Sasa wewe yule anayelima tayari alishatengeneza mtandao wa kuweza kununua zile nyanya. Hata anapokuwa analima kila itwapo leo kwamba anajua nyanya yangu itachukuliwa na mtu fulani. Sasa kule Iringa sisi tulikuwa tunalima kwamba ngoja tulime kwa sababu ni season ni kipindi ambacho ni cha kulima nyanya. Sasa ngoja tulime, labda wateja watafika. Unakuta unafika wakati wa kuanza kuvuna, hujapata hata mteja mmoja ambaye yuko kwenye mzunguko aweze kufikia. Nikalima mara ya pili kusaidiana, nikasema basi kwa sababu mara ya kwanza nimelima siku Nilikuwa nalima mimi bila kuwa na mtaalamu pale site. Nikamleta mtaalamu wa kuja kusimamia ile site, lakini na yeye alisema alipofika pale akaniambia kwamba kwa hali inavyoiona sawa na matatizo yaliyoko ndani ya ardhi hapa, huwezi hata kama umepanda hizi eka ngapi za nyanya, hizi nyanya haziwezi kukua. Zitakuonyesha urafiki huku mbele kwamba zimeng'aa, zimefanya nini, lakini huku maendeleo yatakuwa ni tofauti. Na kweli kadri lilivyokuwa tunakwenda, siku zinakwenda, ndivyo nyanya zilivyokuwa zinapata matatizo. Na ninazihudumia kweli, nazipa huduma kila aina, lakini zilikuwa asubuhi unazikuta ziko vizuri, lakini kuja kufika jioni tayari zimeshakuwa na matatizo. Sasa nilipomfuata yule mtu wa kwanza kwenda shambani kwake tena, nilikuta ana matatizo kama yale ambayo nimeyapata kwangu. Nikamfuata mtu mwingine, na yule mtu mwingine akaniambia, unaona nina ekari 15 na zenyewe zimekuwa zimeharibika. Sasa nimesubiria, siwezi kuendelea na kipindi hiki cha nyanya. Sasa mawazo ndo nilipomfuata yule bwana Galius Msekwa, ndo ninamfuata mara ya pili, akaniambia kwa nini kwa sababu nimeshaona una maono ya kutaka kulima nyanya, kwa nini usiende Morogoro maeneo ya Kilosa, kuanzia Kilosa, kuanzia Mvumi kwenda chini mpaka Feri, unaweza ukapata shamba, kwa sababu nimeshakuona una maono ya nini, ya kulima nyanya. Ndio sasa nikaanza taratibu hizo, nikaja huku nikapata shamba, lakini kule Iringa nililima mahindi mwaka huu.
Labda una matarajio gani sasa baada ya kwa mahali ambapo umefika kwenye kilimo cha nyanya mpaka hapo, baada ya hapa una matarajio gani ili kuendeleza?
Kwanza ninamshukuru Mungu sana kwa kazi niliyoifanya na kwa muda mfupi sana, kwa sababu matarajio unayapata kulingana pale ulipofanya kazi, kwamba je, siku inayokuja unataka kufanya nini. Matarajio yangu sana, sitaacha nyanya kuilima, lakini ninategemea mwaka huu ninataka kulima alizeti. Yaani ndicho kipaumbele kikubwa sana, kwa sababu kauli mbiu ya serikali inasema kwamba hatutaki kuagiza mafuta nje. Sasa na mimi kwa sababu nimeshaona kwamba nimeshajifunza na nimeshatembea, nimeshaona kwa muda mchache wa miezi miwili, ni karibu na nusu, nimeshaona mahali ambapo kuna mashamba ambayo yamelimwa alizeti, lakini kama mashamba darasa. Sasa na mimi nimeshauri serikali ya Kilosa inipe eneo la kulima. Kama Mtanzania ninataka kulima alizeti. Nataka kulima alizeti ekari zisizopungua 150. Hata zikiwa zaidi, ninao uwezo wa kuweza kuzimanage, kuzitunza, kwa sababu niko kwenye process ya kujiandaa kwamba lazima nitimize ile hazma ya rais ambaye anasema kwamba hakuna kuagiza mafuta nje, lazima mafuta yazalishwe humu kwa sababu uwezo wa kulima tunao. Sasa mimi ninachokiomba serikali ya Morogoro kupitia halmashauri ya Kilosa irizie kunipa shamba ambalo ninaweza nikafanya kazi likawa ni mfano katika mkoa, katika wilaya ile ya Kilosa. Niko tayari na nimejipanga, na matarajio yangu ninataka kufanya kilimo cha irrigation drip, na niko tayari kuanza kusurvey kupata mahali ambapo naweza kupata visima visivyopungua 5, na niko naongea na kampuni zinazochimba visima waje wa survey mahali ambapo niliambia serikali kwamba mkinipa eneo nitalima, na nitaanza lile shamba la alizeti kama shamba darasa, kwa sababu anayetaka kunifundisha jinsi ya kulima ile alizeti iweze sitalima kama mazoea wanayoyalima. Nataka kutengeneza shamba ambalo hata waziri wa kilimo akifika pale itakuwa ni mfano. Tumezoea kuona mashamba yapo, lakini mimi Halitakuwa la mzungu sasa, litakuwa ni Mwafrika ambaye atakuwa na shamba ambalo liko sawa, liko ndani ya wilaya ya Kilosa na linahudumia watu wa Kilosa, na wafanyakazi watapatikana Kilosa na ajira zitapatikana Kilosa. Hakuna mahali pengine. Tukiamka katika wilaya ya Kilosa tunaweza kuisaidia nchi kuondokana na matatizo ya mafuta ambayo tunaagiza nje, kuondokana na chakula, kuondokana na ajira, kuondokana na vijana wote wanaokaa pale barabarani kusubiria kuendesha bodaboda. Nitawabadilisha kwa fikira ya kuwaleta kwenye kilimo kama nilivyoweza kubadilisha wachache wakaweza kunikubali. Sasa ninaisi serikali ya wilaya Kilosa inipe eneo liwe la mfano, nitengeneze ajira ya shamba la mafuta ya alizeti. Hatutaagiza tena mafuta nje, yatakuwa yanapatikana hapa. Nashukuru sana kwa kuniuliza swali hilo. Kule Iringa nina shamba lina mahindi kama eka 40, nategemea kuanza kuvuna mwaka huu, na liko tayari na mahindi yameshaanza kukauka, na ninachoomba tu kwa Mungu tu anipe uzima niweze kuona matarajio. Lakini pale matarajio ya Iringa ninategemea kama kwenye hizo eka 40 nimeweka maximum ya chini, at least nipate junia 1000, zitakuwa ni chachu kwangu kunionyesha maono ya mbele kwamba ninakwenda wapi. Hizi nyanya ni nyingi, maana watu hapa wanafika hizi bwana, zinawezekana ni ekari 40, ni 50, ni nini. Lakini matarajio yangu ninataka kuvuna boxes zisizopungua 50,000. Boxi zisizopungua 50,000 ndio matarajio yangu.
Ambapo ni sawa na kiasi gani?
Kwa haraka haraka ukipiga mahesabu tu ujipe shilingi 1000, ujipe hela kidogo tu kusema kwamba nimelima kwa wakati huu mahali ambapo soko ya nyanya iko juu kidogo, useme kwamba boksi moja nitaliuza shilingi 15,000. Ukizidisha mara 55,000, 50,000, unaweza ukapata pesa isiyopungua milioni 750.
Hongera sana.
Ndio matarajio yangu kwamba niliweka maono hayo kwamba hili shamba nililolima nyanya zisipungue box 50,000 nizipate, na ndio maana nimeenyeka nikasema kwamba lazima kinachohitajika hapa lazima kifike.
Labda tangu umeanza kilimo sasa, una mafanikio gani ambayo umeshayapata?
Mimi maisha yangu nimeanzia mbali. Wanaonifahamu na wanaoniona sasa hivi wanajua nilikoanzia. Nilianza nikikuelezea kidogo tu nilikoanzia. Mimi nilikuwa nabeba zege kwenye hospitali ya Cairo ya Mikocheni. Nilikuta iko kwenye ghorofa namba 4, nikaomba kibarua kwa mtu ambaye nilikuwa namfahamu. Lakini nilipokifanya tu kwa mwaka mmoja niliweza kupata pesa ya kwenda kusoma chuo cha VETA mechanical. Sasa mimi katika upande mwingine, mimi nimesomea masuala ya utengenezaji wa magari, lakini ambaye at least sio kuishia kwenye miembe. Nimejiendeleza kutoa pale nilipokuwa nabeba zege, ndipo nilipopata miaka 3 niliposoma pale chuo. Nilikuwa ninatoka pale asubuhi nabeba zege yangu napata shilingi 280 ndio nilikuwa nalipwa kwa kutwa. Lakini nilikuwa ninatosheleza kwa sababu nasoma kwenye chuo cha serikali. Niliweza kulipa karo, niliweza kupata nauli ya kwenda pale, niliweza kufanya kitu chochote nilichofikia. Lakini maisha ni popote. Unaweza ukachange maisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa nimesha change maisha. Nimechange kutoka kwenye mechanical kuingia kwenye kilimo. Lakini kote huku nilikopitia nilikuwa ni kupanda na kushuka, kupanda na kushuka. Kwa mwanadamu wa aina yoyote duniani kukutana na changamoto za maisha, hicho ni kitu cha kawaida. Yapo mazuri umefanya, Au yapo mazuri umemfanyia mtu mwingine, yapo mabaya, Yapo ulimkwaza mtu kwa dakika moja akaona yote uliyomfanyia yale mazuri yote yakafutika. Lakini cha zaidi zaidi hasa ni kutunza nafsi ya moyo, kwamba usiwe ni mtu wa kulipiza, kwamba kwa sababu nimefanyishwa hiki na mimi hiko siku nitamfanyia hivi. Hapana, wewe ni kumshukuru Mungu ukavuka lile daraja ukaendelea na safari nyingine.
Una yapi ya kuambia sasa vijana ambao wengine ana hofu, mwingine anatamani hata kama ni mtu mzima, kina mama wanatamani kwenda kuja kulima, wanatamani kwenda kulima, lakini ana hofu, ana wasiwasi. Unalia yapi ya kuambia?
Ninamshukuru Mungu kwamba jambo kubwa sana katika kufanya kazi mahali popote, kwanza kumbuka kwamba ile hatua ya kwanza unayoifanya unapoanza ile shughuli ya kilimo, unaweza ukamshirikisha mtu yoyote, rafiki, jamaa, mtu yoyote, lakini lazima kitu cha kwanza lazima uwe mkweli kwamba bwana, ninapokushirikisha hili jambo matokeo yake yanawezekana yakawa haya au yasiyo haya. Sasa kwa vijana walio wengi au watu wengine general, moja kwa moja kwenye masuala ya kilimo wamekuwa ni waoga. Wamekuwa ni waoga kwa sababu kilimo unaweka fedha zinaingia ndani ya ardhi, lakini hutegemei kwamba hizi hela sasa kwenye ardhi zinatokaje sasa. Sasa hapo ndo kuna karata sasa, kwamba hiyo ulichokiweka kule kitatoa mche, na ule mche ukishatoa matunda, je, yatafika hayo matunda? Au je, nitapata soko? Au ni nini? Kama kwa sasa hivi washauri na wataalamu wa kilimo hiki ambacho nilienda nao kuanzia mbolea mpaka madawa ya kuweza kuingia kwa, tayari walishapata hii picha ya hapa. Swala la kwanza walioniuliza, unataka hizo nyanya zikishaiva ndo uhangaike kutafuta mteja? Sasa aliponiuliza alikuwa ananipa dawa za mwisho kuja kusafisha hii. Aliniuliza swali, je, umeshatangaza biashara yako mahali popote pale? Nikasema hapana. Akasema sasa umelima kwa sababu gani? Na hicho utamuuzia nani kama hujatangaza wewe una? Sasa kati ya mojawapo ya fursa ambayo nimetangaza biashara hii ya nyanya ni pamoja na wewe, kwani uliyefika hapa shambani na kunioji. Ni mojawapo ya daraja. Sasa ninatafuta daraja la kuvukia. Wewe uendako huko utamwambia bwana, nimekuta shamba la nyanya ziko sehemu fulani, wala usihangaike. Wewe nenda Kilosa Msowero, ukishafika pale wewe uliza kwamba shamba la nyanya liko wapi. Ukiwakuta watu wanavuna, ukisema nataka box 50 utauziwa, ukisema nataka 100 nitafanya hivi. Sasa mimi nawashauri wenzangu walioko ambao wana matarajio ya kuingia kwenye kilimo, wasiingie kwenye kilimo kama fashion. Waingie kwenye kilimo kama kazi zingine ambazo wanazifanya au ambazo wamestaafu kuzifanya, ndio waingie kwenye kilimo. Mfano tu kidogo ni mtu analima mahindi, unamwambia mahindi yale yanahitaji kupigwa dawa, lakini anakuuliza swali moja kwamba mimi nipige dawa ili iweje? Matokeo yake ndo yale mahindi yote yameliwa. Lakini kwa nini amekuambia kwamba ili iweje? Ni kwa sababu hana uwezo wa kununua ile dawa. Sasa mtu anayekuja kwenye kilimo aje amejiandaa, aje na mbegu safi, aje na dawa safi, aje na mbolea safi, aje na wataalamu, asikilize wataalamu mezani kwamba wataalamu wamemshauri nini, ndio atapata mafanikio kwenye kilimo. Lakini kwenye kilimo kuna mafanikio makubwa sana.
Wakati unaanza kufikiria kulima na kuja shambani kuingia kwenye kilimo, ulikuwa na fedha kiasi gani au mtaji wa shilingi ngapi?
Nilipokuwa nimeshajiandaa kusema kwamba ninakwenda Kilosa Msowero kutafuta sehemu ya kulima, mfukoni kwangu nilikuwa na shilingi milioni 5.
ndio niliyokuwa nayo. Na hiyo shilingi milioni 5 nilipokuwa naanza safari sasa ya kuja kwenye shamba au kutafuta shamba huko Kilosa, tayari ndio ilikuwa ni mtaji wangu wa nauli na chakula na kila kitu. Lakini nilipopata shamba, zilipokuwa zimefikia hizo fedha, niliweza kupata shamba, na siku hiyo hiyo niliweza kuwa ninaofuatana nao kuambia bwana, twende Morogoro tukanunue turubai, tukanunue hiki, tukanunue moja, mbili, tatu, na leo tunaanza shamba kwa sababu tayari tumeshapata sehemu ya kuanzia maisha yetu. Nilianza nikatengeneza lile banda, naliona lile la turubai pale. Hapo watu wamekaa miezi miwili karibu na siku ngapi mzee? Miezi miwili karibu na nusu wameishi pale. Ndio nilipoanza hiyo kazi ya kilimo.
Labda pia kuna changamoto gani ambazo umekutana nazo katika kilimo chako au kilimo kwa ujumla?
Changamoto iliyopo kwenye kilimo kwa nchi yetu ni masoko. Mimi kwa ushauri wangu, na ili mtu apende kile kilimo kiwe ni rafiki na kimtoe alipo kwenda sehemu nyingine, sikatai, ninataka watu walime kilimo wapate masoko wanakoyajua wao, walipe kodi, nchi iweze kupata kodi, na nchi inaweza ikapata kodi kwenye mazao. Nafikiri hivi vya kuhangaika sijui au sijui nini na nini, lakini kama ingekuwa imejikita kisawasawa, imewawezesha wakulima wa Kitanzania na wamelima nyanya, wamelima vitunguu, wamelima vitunguu swaumu, wamelima mazao yanaokwenda nje. Nchi ya Tanzania ingepata faida kubwa sana kutoka maeneo yale. Lakini kinachowakatisha tamaa wakubwa sana sana kwenye kilimo, hawajui wanamlimia nani na wanapeleka wapi. Hatukatai kwamba mtu wakati asiwepo, kwa sababu mtu wakati inawezekana akawa anajua soko lilipo. Wewe uliyelima hujui, lakini at least una maximum, unasema mimi nyanya yangu hii kwa boksi moja nikiuza shambani isipungue shilingi 10,000 na gharama ulizoingia na kila kitu, lakini umepata soko, ile box umeliuza shilingi 10,000, umepata faida na utaendesha, utalipa kama ulikuwa unapanga utapata pango la kulipa, utapata watoto utapeleka shule na utafanya shughuli zako zingine au utaendeleza maisha yako. Kilimo mimi nafikiria kwamba kinaweza kusomesha watoto kwenye shule nzuri. Yaani kuachana na biashara ya kubaguana kwamba hawa tabaka hili lina fedha, hili tabaka hili ni maskini. Nafikiri kama wangeweka miundombinu ambayo iko sawa katika masuala ya kilimo, usingekuwa unamuona mtu anahangaika kwamba sijui nimekosa sijui karo, sijui nimehangaika hivi, nimekosa chakula, nimekosa pesa ya kuweka mfukoni. Kusinge kuwepo na utaabishaji wa namna hii. Imagine mtu analima mahindi, mahindi anachukua zaidi ya miezi 7 yakiwa shambani. Unalima yakauke, yamalize kukauka, uyapukuchue, upaki kwenye packing ambayo unapeki mle, alafu atokee kwamba ile miezi 7 yote junia la kilo 100 unaliuza shilingi 28,000 au 18,000. Na muda mwingi uliochukua kwenye kilimo cha mahindi kimekuwa ni kama mateso. Sasa ili serikali iweze kuliona hili, ifungue milango, iwaambie kwamba mtu atafute soko la kwake, lakini kwa sababu kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba yeye hatanunua chakula cha msaada, na jana ameendelea kusema hivyo, mtu awe na alime, ajue abakize chakula mpaka msimu, lakini hivi zilizobaki auze kwa aweze kupata zile fedha za kuweza kumrudisha kwenda kwenye kilimo tena mwakani, kama alikuwa analima kilimo cha msimu. Mimi ndiyo changamoto ninayoiona kwamba wangemruhusu mkulima akajua kwamba soko atalipata wapi, angenufaika sana. Usingekuwa unaona kwamba kilimo ni mateso.
Kilimo ni sehemu moja ambayo nakumbuka nilifungua mahali fulani nikakuta Bakhresa anaongelea kuhusu kilimo. Anasema ukiwekeza kwenye matumbo ya watu utakuwa bilionia. No, alikuwa Mohammed Enterprises, kwamba ukiwekeza kwenye sehemu ya chakula utakuwa tajiri. Tunamuona Mohammed Enterprises, Kila unapoamka asubuhi lazima uguse kitu chake. Tunaona Bakhresa ukiamka asubuhi lazima uguse kitu chake. Ndio sasa hivi nimeona Watanzania wameanza kufunguka, wameanza kutengeneza vitu vingi, wanaviingiza kwenye soko na wananunua. Lakini bado kuna gharama, ni gharama kubwa sana huyo Mtanzania kuanza kutengeneza mpaka kinaingia sokoni. Unakuta hana mtaji. Lakini kwa sababu Mheshimiwa Rais ana maono ya kusema kwamba Watanzania tujitegemee, tuache kuwa ombaomba au kwenda wapi kuomba msaada. Mimi naona fursa tu peke yake mahali ambapo mtu anaweza kupata fedha na akajivunia kwenye nchi yake ni sehemu ya kilimo. Sasa nitoe rai kwa serikali iwaruhusu Watanzania walime kwa tija. Kama kuna mahali ambapo wanaweza kupata fedha, basi wapate fedha za kuweza kuwasaidia kwenda kwenye kilimo. Na kilimo kile sio mtu kwenda akachukua pesa sehemu fulani eti anaenda kununua gari. Mimi sijawahi kuwa na gari, si umeona ninatembea kwenye daladala, kwenye basi, kwenye nini, lakini niko hapa ninategemea kwamba nikivuna ninawezekana nikawa na ushawishi wa kununua gari, lakini sio maeneo, sio kipaumbele changu. Kipaumbele changu ni kutaka kuwa na shamba lenye eka 1000 na shamba ambalo nitajua kwamba mle ndani nitafanya nini kama Mtanzania. Nitalima kila aina kilimo kinachoitwa kilimo na nipate soko la uhakika, nipate fedha, nisomeshe watoto wangu, ili hata wanapokuwa wanakuwa wasikue kwa kuchukia kilimo, wakue wakiwa wanafurahia kilimo kwamba baba yetu alikuwa analima, alitoka sehemu fulani akaja sehemu fulani, sasa yuko kwenye kilimo. Sasa kilimo hiki kimetufikisha hapa, tunaishi maisha haya. Sasa kisiwe kilimo ambacho mimi siendi. Sasa kwa ushauri wangu, wengi wanaokwenda wanataka kwenda kwenye kilimo waende kwenye kilimo kwa dhumuni moja, kwamba wanaenda kufanya nini shambani. Sio kwa sababu wamesema tunaenda kulima au nini na nini, ukaona kwamba huko ngoja nikimbie niende kwenye kilimo. Uende ukiwa na maono kama mimi nilivyopata maono kutoka madhabahuni, yanasema imefika wakati wa kuelekea shambani. Sasa ifike wakati wa Tanzania walime kilimo chenye tija na chenye mafanikio makubwa sana.
Umesema kwamba una mpango wa kulima shamba darasa la zao la alizeti.
Ndio.
Na pia labda kwa hili zao la nyanya na hata zile zao la mahindi.
Ndio.
Upo tayari kwa labda wakatokea vijana, kina mama au kina baba wakasema wanataka kuja kujifunza, au utapokea hilo darasa lako litakuwa la namna gani?
Kwanza ninasema nikipata bahati, na ambayo bahati nimeshaipata ya kulima huku Msowero, nataka kutengeneza mashamba matatu, na ninasema kwamba nikikuita mara ya pili nitakuwa tayari nina shamba ambalo tayari sasa ninasema hili shamba ninataka kulima alizeti. Sitaki kulima alizeti kupata junia mbili, kwa sababu tutakuwa tujamsaidia Mheshimiwa Rais maono yake ya kusema kwamba hataagiza mafuta. Tunataka kulima alizeti ambayo ina tija ni kubwa. Nataka kufanya shamba darasa la alizeti, nataka kufanya shamba darasa la mahindi, nataka kufanya shamba darasa la soya. Kwa sababu nimefanya utafiti hapa kidogo, nimeona soya inawezekana. Sasa ninataka nitakapoanza lile shamba darasa, nitaiambia serikali ya kijiji kama italizia kuwa imenipa shamba la kufanya kazi, kwamba ninaomba mniandalie watu fulani nitawapeleka hapa na watu fulani nitawapeleka pale. Hizi nyanya
Kuanza kuiva.
zimeanza kuiva.
Kwa hiyo hii ni mvuno wa ngapi sasa? Yaani ndio mnataka
Ndo tunataka kuanzishia kuvuna.
kuvuna. Ehe.
Hatujaanza kuvuna rasmi, lakini nyanya zimefikia kiwango hiki, na hizi nyanya zimetumia siku 60 mpaka sasa hivi zilipo tangia nimepanda.
Tangu umepanda. Aise.
Na
Kuhusiana na hiyo benki ya kilimo ulikuwa na yapi ya kusema?
mimi ni shauri serikali kwa sababu nyinyi ndo dira ya kuwaibua wakulima wadogo wadogo, kwa sababu mnawatembelea, mnakwenda mashambani kwao kuangalia ni changamoto gani zinazowapata. Mimi nilikuwa naishauri serikali kupitia benki ya kilimo itembee, iwatume wataalamu wao waje kwenye miradi ya Watanzania wadogo wadogo ambao wanalima kilimo, waangalie kuna changamoto gani, na wakae pale wafanye utafiti wa kujua, je, huyu mtu tukimnusuru sasa hivi kwamba alikuwa anahitaji maji, tukamchorongea kisima na hicho kisima kitagharimu kiasi fulani, lakini katika mauzo au katika mavuno ya yale mazao hatapata zaidi ya mara tatu. Nyinyi mtakuwa ni kama dira, mnamfuata yeye kuangalia amefikia wapi na yale maji mliyompa. Mkulima sasa hivi anahitaji maji, akishapata maji tu umaskini bye bye. Sasa ni mshauri mkurugenzi wa kilimo kupitia ushauri aliotoa Mheshimiwa Rais, hata sasa hivi wakija shambani hapa nikawaelezea tatizo nilionalo ni tatizo la maji. Mkulima akija anasema ninalima vitunguu, ninalima alizeti, nalima nyanya, lakini na changamoto moja mbili tatu. Asaidiwe, yani kama sio foreigner, kama sio mtu wa nje, asaidiwe kama Mtanzania, lakini lazima kuwepo na mtu ambaye anamguide yule kwamba je, yale maji niliyompa yalimuongezea nini? Yalimuongezea kipato au yalimuongezea kitu gani? Sasa ukishampa maji yale, nafikiri hata kama alikuwa anategemea kuvuna mivuno miwili, atavuna mara tatu. Mimi hapa kwenye nyanya, yani kama nimekosa kosa tu, kama ninavyozidi kuomba Mungu atu ashushe mvua tena angalau moja, ninategemea angalau nitavuna mivuno mitano humu kwenye shamba. Yani hata ile gharama iliyoingia itakuwa imetoka, nimepata faida, nimepata pesa ya kulipa hao watu wote ambao wako ndani ya shamba, na mioyo yao ikiwa imetakata kabisa kwamba kazi tuliyoifanyia tumepata mafanikio haya, sasa na sisi tunakwenda kupumzika kwa muda fulani na tutarudi shambani mwezi fulani. Ndicho nilichokuwa nakiomba na ninakishauri kama Mtanzania mdogo tu ambaye elimu yangu ni ndogo sana, kwamba kilimo hakijalishi kwamba wewe ni tajiri. Matajiri kwanza wahitaji kulima. Matajiri wanahitaji kusindika mali ambazo zimelimwa na yule mkulima mdogo, kwa sababu tayari wenyewe wameshatoka kwenye level hii. Lakini mkulima mdogo akishapata soko kwamba mimi nyanya zangu na gharama niliyoingia sasa nampelekea kuwa ni Shoam, anapopata yale mazao, anapopata zile fedha alizouzia mazao, kwanza ana faraja ndani ya familia, ndani ya mke wake, ndani ya watoto. Hata kama ni kijana ambaye hajapata familia, anakuwa na moyoni mwake anakuwa na maono mazuri sana kwamba mwaka kesho lazima turudi tukwende tukalime. Sasa nilikuwa naomba ushauri huo ni uende kwa waziri wa kilimo, uende kwa mkurugenzi wa benki ya kilimo, uende kwenye taasisi za serikali za kilimo, uende kwa watafiti wa kilimo wa nchi hii waone, kwa sababu kama mimi mtu wa chini kabisa ninaweza kuwa na mbuga hii. Je, kama utakuwa umewezesha kikweli kweli, una miundombinu ya maji, una kila kitu, utakuwa unaongea kitu kingine
Majina yako ulisema nani na upo katika kijiji gani, mkoa gani?
hapa. Mimi majina yangu naitwa Pascal Sebastian Basiga. Ni mzaliwa Kagera, lakini ninalima Kilosa,
Kijiji gani?
kijiji cha Msowero,
Kilosa. Mkoa wa Morogoro.
Morogoro. Ninamshukuru sana kupitia maono yake, lakini pili, ninashukuru sana kupitia Mpaka Mafuta kuleta hayo maono yake kwa watoto wake madhabahuni. Yaani aliposema kwamba nendeni kwenye kilimo, nilikuwa nafikiri kwamba kilimo ni nadharia. Lakini kabla mimi sijachukua hatua ya kuja kwenye kilimo, aliniambia siku ya leo nataka kushiriki karamu na wewe. Nilipofika pale nyumbani kwake, alinionyesha migomba miwili. Akaniambia hii migomba inaota hata kwenye mchanga. Sasa nilichukua mgomba kuota kwenye mchanga, ndio thamani, ndio mafuta niliyotoka nayo pale, kwamba kama mgomba unaota kwenye mchanga, inawezekana hata haya nayoyabeba ya maono nitayapeleka sehemu nyingine, kila zao nitakalolipanda litaota. Sasa ninamshukuru sana kupitia Mpaka Mafuta wa Mungu Baba na familia yake na wana wa Mungu wote wa madhabahuni, hata wale waliokuwa na sita kwenda kwenye kilimo, sasa wamrudie basi, wamwambie tunaomba kibali tena twende. Sasa tumekuona kupitia kuhani udhihirisho
Tukalime. Imekuwa
ndo uwe uhalisi wa heri aliyebarikiwa ndo huu
wakulima na kuvuna nyanya kubwa kiasi hicho.
wakulima na kuvuna nyanya kubwa kiasi hiki kwa muda mfupi.
Imekuwa. Umesema siku ngapi? Siku 60 tangu kupanda mpaka kuvuna.
Siku 60 sasa hivi tangu kupanda na kuvuna.
Sio mchezo.
Huyu matarajio yake alikuwa anataka kulima mahindi, ni jirani yangu.
Ni jirani yako. Ehe.
Akasema kwamba kwa kuwa nimeona kitu cha ajabu ambacho sijawahi kukiona, sasa na mimi silimi mahindi, ninalima nyanya. Tukamwambia mbona umechelewa? Akasema kama na wewe ulipanda kipindi cha jua, leo hii wewe umefikia hapa na mimi nitafika. Sasa unaziona zinavyong'aa. Anasema zitafika mwisho, na ni mwenyeji wa
Kwa hiyo na yeye ametamani kulima
na yeye ametamani kulima.
baada ya wewe kulima na kufanikiwa.
Ndio.
Nashukuru.
Asante.